Wewe Mtanzania unavishauri nini vyombo vya ulinzi na usalama na unawashauri nini Watanzania wenzio katika kukabili wimbi hili la uhalifu? Tutataka kuisikia sauti yako kupitia hapa katika shirika lako la utangazaji la taifa. Kando ya hilo, leo inaanza wiki ya mazingira. Ni muhimu sana kuangalia mazingira na mustakabali wake, na hapa tunaye mmoja kati ya maofisa kutoka chuo cha usafirishaji hapa jijini Dar es Salaam, kati ya wadau wa mambo ya mazingira hapa nchini. Karibu.
Asante sana.
Unaitwa
Jina langu naitwa Mary Makiao.
Mary, hebu tusikie sasa nini unataka kusema asubuhi hii?
Sisi ni mojawapo wa wadau ambao tunaongeza nguvu zetu katika kuyatunza mazingira yetu ya kwa ujumla. Sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tumejitahidi kwa namna moja au nyingine kusaidia katika hili gurudumu, na hasa leo ikiwa ndi mwanzo wa maadhimisho ya hii wiki ya mazingira. Kama tukiangalia tunasema mazingira ni maeneo yote yanayotuzunguka. Sasa sisi ambao tuko katika usafirishaji ambao ni sehemu ya mazingira, kuna maeneo mengi ambao sisi kama madereva, sisi kama watumiaji wa vyombo vya usafiri tunachangia katika kuyaharibu mazingira, la kwa kujua au kwa kutokujua. Tunaweza tukayaangalia mazingira kwa ujumla wake na uharibifu wa haya mazingira kwa namna tofauti. Kuna maeneo ambayo tunasema tunaweza tukayaainisha kwamba shughuli za usafirishaji zinaweza zikayaathiri. Kwa mfano, tuna hewa, anga ambalo tunalitumia, hewa tunaivuta, tunahitaji kuvuta hewa safi. Shughuli zote za usafirishaji, kwa mfano tukichukulia ule moshi unaotoka kwenye magari, tunasema kwamba ili gari iwake lazima mafuta yachomwe. Aidha gari inatumia mafuta ya diesel au inatumia mafuta ya petroli au ina aina ya nishati nyinginezo. Kwa hiyo kama yale mafuta hayajachomwa vizuri, ndugu mtangazaji, tunasema kwamba kuna uwezekano wa uzalishaji wa gesi sumu kwenye ule mchanganyiko wa moshi unaotoka kwenye gari. Kwa hiyo endapo ile gari itakuwa inazalisha ule moshi ambao una sumu, basi ule moshi unaweza ukaelekea kwenye hewa yetu na ikachafua hewa. Mfano hewa kama hewa ya ukaa, endapo kama mafuta ya kuchomwa yakaungua, tunasema kwamba yanaweza kazalisha hewa ya ukaa, yanaweza kazalishwa mchanganyiko wa gesi sumu nyingine kama tunasema oxide za nitrogen au mafuta yenyewe tunaita hydrocarbons. Huu moshi ukienda kwenye anga ukachanganyika na ile hewa ambayo sisi binadamu tunavuta, tunasema kwamba inaweza ikaleta madhara ya kiafya. Sisi ni sehemu ya mazingira, kwa hiyo kama afya ya binadamu imeathiriwa, mazingira yameshaathiriwa. Tuachane na afya ya binadamu, yale mazingira kwa ujumla. Mojawapo wa hizi gesi kwa mfano zikizalishwa, zinaenda kwenye anga letu, zinaenda kutengeneza kitu tunasema mfano wa blanketi kule juu, kwa lugha rahisi ya kuweza kuelezea. Kwa hiyo inasababisha ile mionzi ya jua ambayo inakuja katika dunia yetu ambayo inatakiwa kurudi kule ilikotoka, sema inakuwa reflection, kuakisiwa. Inakuwa mionzi mingi inafyonzwa, badala yake tunapata kitu tunasema ongezeko la joto duniani, kwa Kiingereza tunaita global warming. Kwa hiyo ili ongezeko la joto duniani ndio limepelekea kutuletea mabadiliko ya tabia nchi ambayo ndio inatusumbua. Na ukiangalia kwa sasa kauli mbiu yetu tunasema tutunze vyanzo vya maji. Sasa tunavyosema joto limeongezeka na mabadiliko ya tabia nchi yametokea, maana yake tuna vitu kama ukame, hali ya ukame ambayo ni endelevu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaenda kusababisha kwamba wakazi wetu, wakulima ambao tunasema tunategemea kilimo kwanza, wanakosa maji. Sisi wakazi ambao tunategemea maji kwa shughuli za kila siku tunakosa maji, lakini chanzo tu kimetoka na kwamba ule moshi ambao umetoka kwenye magari yetu ambao ulikuwa umechanganyika na gesi sumu. Na hii inasababishwa na nini basi? Sisi kama watumiaji wa vyombo vya moto hatuna yale mazoea ya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vyetu, labda kwenda kupima na kuangalia moshi unaotoka uko kiasi gani. Je, service tunafanya matengenezo ya mara kwa mara endapo kuna tatizo? Hivi vitu hatufanyi. Hilo ni swala la hewa. Swala jingine, kuna uchafuzi wa vyanzo vya maji kutokana na kemikali mbalimbali ambazo zinatoka kwenye magari. Kwa mfano tukiangalia kwenye nchi yetu tuna gereji nyingi ambazo nyingine ni bubu, nyingine zimekaa kwenye makazi ya watu, watu tunamwaga oili ovyo. Lakini je, tunafahamu nini madhara ya ule oili ambao tunamwaga au zile kemikali ambazo zinatoka kwenye magari? Kwa zote hizi zinaelekea kwa namna moja au nyingine kuchafua mazingira yetu na hasa vyanzo vya maji. Na Eneo jingine ambalo tunaweza tukaliangalia ni uoshaji wa magari, ambalo nadhani wengi tunaliona. Kuna sehemu ambako tunapita tunakuta watu wanaosha magari, lakini upande mwingine hatufahamu nini madhara ya yale maji ambayo yanatokana na magari, kwa sababu tunasema hayatibiwi, tunasema hayafanyi treatment kwa Kiingereza, water treatment. Kwa hiyo yale maji ambayo yanatoka kwenye sehemu ambayo magari yanaoshewa yanaelekea kwenye mifumo labda mitaro ambayo inaelekea mabondeni. Na sisi kwa mfano tukichukua mfano wa jiji la Dar es Salaam ambako tunakula mboga za majani zinalimwa maeneo tofauti tofauti, hatuna uhakika ni maji ya namna gani alizimwagilia zile mboga, na mboga inakuwa na uwezo mkubwa wa kufyonza kemikali ambazo zinaweza zikawa kemikali sumu. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama watumiaji wa vyombo vya usafiri tukafahamu kwamba hasa hata eneo la uoshaji wa magari na lenyewe linachangia kwa namna moja au nyingine kwamba vyanzo vyetu vya maji vinachafuliwa. Maji ambayo tunachukua ya visima yanayotoka chini yanaweza kapata madhara kama hayo. Tukiachana na eneo kama hilo la maji ambayo yanachafuliwa au taka zinazotoka za vimiminika, kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba sisi ambao ni wadau wa sekta ya usafirishaji sasa tunatakiwa tujaribu kuliangalia kwamba usafirishaji upo na bila usafirishaji hatuwezi kufanikiwa katika shughuli zetu za kila siku. Lakini tujaribu kuangalia kwamba kwa upande mwingine tunatakiwa kuwa makini sana katika kuhakikisha zile shughuli zetu haziathiri mazingira kwa kiasi kile ambacho kinatuletea athari sisi wenyewe na mazingira yetu kwa ujumla. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimejitahidi kwa kiasi kikubwa kutoa elimu kama mdau, kwa sababu dereva kama dereva tunafundisha madereva wa aina tofauti tofauti, wanaoendesha gari kubwa za abiria, wanaoendesha viongozi, wanaobeba gari za mizigo ambazo huwa zinabeba mizigo labda mafuta kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine na kadhalika. Hasa dereva kama hana elimu ambayo ni ya mazingira, akafahamu kwamba hiki chombo anachokitumia ni kwa namna gani kinaweza ikaleta athari kwenye mazingira yetu. Kutokufahamu kitu kinaweza kukupelekea ukasababisha madhara makubwa sana kwako binafsi kama afya ya binadamu na katika mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo chuo chetu kimefanikiwa kutoa mafunzo kutokana na zile kozi wanazozisoma, yale mafunzo ya dereva wanaosoma aidha ya muda mfupi au ya muda mrefu, tunafundisha masomo ya mazingira katika usafirishaji. Kwa hiyo tunamsaidia yule dereva anayesoma afahamu sasa ni madhara gani ambayo yanaweza yakasababishwa na uendeshaji wake au shughuli zake zote ambazo anazifanya katika kusafirisha. Kwa hiyo kwa mfano, kwa kipindi cha mwaka mmoja tukichukua taarifa kutoka mwaka jana 2015 mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tatu mwaka huu 2016, kadri ya takribani wanafunzi kama zaidi ya 1500 ambao wanaendesha gari za abiria na zaidi ya wanafunzi 1000 ambao wanaendesha gari za viongozi. Kwa hiyo unaweza kuona ni namba karibu inaenda 3000 ya madereva wamefanikiwa kupata hii elimu ambayo inawasaidia ni kwa jinsi gani wao kama madereva au wadau katika sekta ya usafirishaji wanaweza wakafanikiwa kuyatunza mazingira. Kwa sababu tunaamini tukimuelimisha mmoja anaelimisha jamii kubwa.
Sasa Mere ana darasa lake la siku ya mazingira kutoka Chuo cha Usafirishaji Dar es Salaam. Kumbuka kama kwenye saa 1:20 hivi tutataka kusikia ushauri wako wewe Mtanzania. Nini hasa unatuambia kuhusu hali ya amani na utulivu katika Tanzania na vyombo hivi vinavyohusika kuweza kukabiliana na wimbi la uhalifu ambalo kidogo linaonekana kama linajipenyeza penyeza hivi. Tutataka kusikia mchango wako Mtanzania wenzetu katika hilo, na pia tutamsikia naibu waziri wa mambo ya ndani hapa ambaye alikutana na waandamizi wa vikosi vya usalama, mfano polisi na kadhalika. Kwa hiyo tutakusihi, labda ushauri wako ni muhimu sana na utasikilizwa na vyombo vinavyohusika. Tunakuahidi tu kama ushauri mzuri na wa maana, sisi tutaufikisha kwa watunza usalama wa nchi hii kupitia hapa shirika lako la utangazaji la taifa. Imebidi tufanye kitu kwa hivyo. Kwa hivyo jiandae Mtanzania kuzungumza na shirika la utangazaji la taifa. Tukisikia maoni leo, hakuna kumuuliza maoni pamoja na ushauri wako kuhusu namna ya kukabiliana na wimbi la uhalifu ambalo kidogo limeanza Kujichomoza. Lakini kwa sasa Mary ana darasa lake hapa na mambo ya mazingira, tutapata kumsikia na kadhalika. Watu wengi wa Tanzania wanaendesha magari,
Ndio.
lakini hawana uwezo wa kuyatunza magari, lakini wanaendesha magari kwa sababu kutunza magari si kuweka petroli tu.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio.
Lakini kutunza magari ni kuona kwamba gari langu lina wastani gani wa kutoa carbon na kuweza kudhibiti.
Ndio.
Na nadhani ni mfumo mpana zaidi kudhibiti, lakini hakuna elimu hiyo ya udhibiti.
Ndio.
Mtu hata atajenga nyumba yake nzuri, alafu atamwambia a house boy tu nioshe gari, nataka kutoka.
Ndio.